Anko T, dada Anko T kaamua kutusanua usanuaji kama usanuaji kinachoendelea, na hata Juma Lokole pia na yeye akaamua kutusanua kwamba asilimia kubwa sasa hivi watangazaji wengi wa Bongo ni mashoga, tukubali ama tukatae. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiongelewa kwa miaka na miaka, na sio tu watangazaji, lakini tutazungumzia pia hata kwa wasanii. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii kuweza kufanya mapenzi ya jinsia moja. Hebu kwanza niende kwa dada yetu Anko T mara baada ya kuzungumzia ishu ambayo yeye watu wamekuwa wakimwattack sana, na haswa kwa wale mashabiki ambao wamekuwa na chuki zao binafsi wakiweza kumtukana na kuweza kumlaumu kwamba yeye ni shoga, ameshindwa kukaza. Lakini majibu ya dada Anko T ni kwamba mbona hata watangazaji mnaowaamini na mnaowakubali ni mashoga, tena mashoga kwelikweli. Na hata tu tusiende tu kwa watangazaji, bali pia hata kwa wale mastaa ambao ni mastaa wakubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia the same pia na wao wapo kwenye idara hiyo ambayo pia mashabiki inabidi waelewe. Tukaenda na kuswitch pia kwenda kwa Juma Lokole ambaye alikuwa na bifu zito na Suti Bega mara baada ya kuweza kuanika ukweli na uwazi wote kwamba ilionekana kwamba Suti Bega ambaye moja kati ya watu wa karibu sana na Juma Lokole akizungumzia kwamba labda kuna mahusiano yaliyokuwa yanataka kuendelea kati ya Juma Lokole na Suti Bega, na kwa mujibu wa zile chats ambazo zilivujishwa na Suti Bega ilionekana kwamba Juma Lokole alikuwa anaulilia na kutaka kwa Suti Bega, lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole akaamua kuweka wazi kwamba hata huyo Suti Bega ambaye ameonekana kukaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukweli ni kwamba yeye mwenyewe pia ni bwabwa vile vile. Sasa hili ni wimbi ambalo watu hawataki kucheka nalo, na ni swala ambalo inabidi liweze kwenda kiintelijensia zaidi na kuhusiana pia na sanaa yetu jinsi inavyozidi kuelekea na kizazi cha watu waliopo kwenye industry. Yani ukweli ni kwamba industry kwa hivi sasa ya Bongo Flava, lakini pia na Bongo Movie na tasnia nzima ya sanaa imejaa mashoga wengi, na ndio maana pia hata Anko T na yeye kwenye upande wake amezungumzia issue ya watangazaji, na sio tu kwa Anko T bali pia hata kwa watu wengi sana ambao wameshafuatilia na kuiona hii issue, ni kwamba kumekuwa na wimbi kubwa la watangazaji ambalo limekuwa likijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na mpaka hivi sasa pia kumekuwa na tetesi ambayo haiko sahihi na haiko vizuri kuhusiana pia na Rich Msafi, mmoja kati ya presenter Msafi, presenter ambaye yuko smart kwenye upande wa maburudani na miburudisho katika East Africa Radio. Lakini pia tuhuma ambazo amekuwa akipokea ni tuhuma ambazo za kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja kama ilivyowahi kumtokea B Dozen Selection ambaye pia na yeye ni mmoja kati ya watangazaji ambao ni wazuri, wako bora na ni mahiri sana, lakini tuhuma za kuhusisha na mapenzi ya jinsia moja, wakina Kamanda Kwisa Mzee Mkavu, mzee wa Shilawadu, lakini pia Mbea ambaye pia na yeye amekuwa akisifika kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Yani all in all tunasema kwamba yani tasnia ya hivi sasa ya sanaa ya Bongo inazidi kuharibika. Vijana ambao wanaingia kwenye industry wanapitia changamoto nyingi sana, na hao ni wasanii wa juu juu tu, lakini ukiingia ndani na kuchimbua kuna wimbi kubwa la wasanii, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, licha kwamba hawa ambao wameonekana kuwa ndo kama icon na kuweza kuonekana kuwakilisha wenzao, lakini pia na wao wanasema kwamba kuna wimbi kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wasiwataka na kuwalaumu, akati pia kuna wasanii lakini pia na watu mbalimbali ambao ni mashoga na Watanzania bado hawajawajua, lakini wao wanajuana wao kwa wao.